Kushamiri kwa matukio ya unyanyasaji wa kijinsia nchini kumetajwa kuwa ni balaa linaloathiri jamii hapa Tanzania. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile alipozungumza katika tamasha la 14 la jinsia lililoandaliwa na mtandao wa jinsia nchini TGNP. Dr. Ndugulile amesema kwamba serikali iko tayari kufanya mapitio ya mikataba mbalimbali iliyoridhiwa ukiwemo haki za binadamu wa mwaka 1948.
Nikiri kwamba mipango hii ni ya muda mrefu, sasa hivi ni zaidi ya miaka 19. Nadhani ni muda mwafaka sasa kuifanyia mapitio ili tuangalie wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunataka kwenda kama taifa. Lakini sambamba na hilo, tumeona kwamba kuna changamoto kubwa sana ya ukatili wa kijinsia, na siku zote nimeendelea kusema huu sasa ni ugonjwa mpya ambao umeingia ndani ya nchi yetu. Na mimi niombe sana wote tuungane kwa pamoja kuyakemea sana matukio ya ukatili wa kijinsia. Kwa takwimu ambazo tunazo katika mwaka 2017 kuanzia Januari mpaka Disemba tulikuwa na matukio 41,000 ya ukatili wa kijinsia. Sasa ingekuwa ni matukio ya ujambazi, naamini kwamba nchi ingekuwa imesimama.
Naye mkurugenzi mtendaji wa TGNP Lilian Liundi amesema tangu kuanzisha kwake mtandao huu umesaidia makundi mbalimbali ya kijamii huku ukiwakutanisha zaidi ya wanaharakati 30,000.
Mtandao tangu kuasisiwa kwake imekuwa ikifanya kazi bega kwa bega na taasisi wenza zenye mitizamo inayofanana kitaifa na hata kimataifa. Kitaifa, safari yetu ya miaka 25 tumeongozana na washirika wetu na vikundi na mashirika ya wanawake, wanaume katika ngazi ya jamii na katika ngazi za taifa. Vile vile tumefanya kazi na serikali yetu.
Akitoa salamu za kumbukizi za miaka 25 tangu kuasisiwa kwa azimio la Beijing, mmoja wa waratibu wa azimio hilo ambalo lilinuia kuweka usawa wa kijinsia katika nyanja zote za maamuzi pasi kuzingatia jinsia, Balozi Gertrude Mongella amesema.
Kupokea matokeo ya mkutano wa Beijing, mkutano wa 4 wa Umoja wa Mataifa kuhusu wanawake duniani. Bila TGNP iliyokuwa imeshajiandaa, ingekuwa vigumu kupokea hayo matokeo, na pia ingekuwa vigumu kwangu mimi kufikisha ajenda zinazozungumzwa katika mkutano huo katika maandalizi kama sio TGNP.